Kama binti amepata ujauzito shule ya msingi, katika muundo wa MEMKWA anaweza akasoma na akanyonyesha mtoto wake, anaweza akasoma masaa machache na masaa mengi zaidi akamhudumia mtoto wake, lakini sio katika mfumo rasmi. Huko na sisi tunasema hapana, lakini katika mfumo huu mwingine wa MEMKWA au COBET hilo liko linafanyika. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa wakihamaki na jambo hili, rai yetu tusome wa Tanzania taarifa, ripoti mbalimbali ya utekelezaji wa kuhakikisha elimu inatolewa kwa watu wote hapa Tanzania na zaidi sana watoto wetu. Hata sekondari viko vitu viwili, COBET pamoja na Integrated Community Adult Education. Hii inaenda hata sekondari. Kwenye sekondari hii ya shule ya msingi wanasoma muda mchache zaidi, si miaka 7, kwa sababu hawa hawana muda mwingi wa kukaa miaka 7. Sekondari miaka 4, hawasomi miaka 4, wanasoma miaka 2. Ukisoma miaka 2 inaitwa, unafanya mtihani unaitwa QT, qualifying test 1, qualifying test 2, umemaliza form 4. Miaka 2 ukiweza unafanya vizuri. Form 5 na form 6 mwaka mmoja unamaliza. Kwa sababu gani? Wewe huenda ulishakimbia shule, umri wako umeshazidi darasa lile la shule ya msingi au sekondari. Huwezi kuwa na miaka 34 unataka uende ukasome darasa la 5, haiwezekani. Wewe unasoma kwenye MEMKWA na utaratibu ule usiokuwa rasmi wa sekondari, na ukimaliza Mungu akakusaidia na unamaanisha kwenye kuitafuta elimu, unafika chuo kikuu. Hakuna mtu aliyetelekezwa polini, hakuna. Hizi kauli za kwamba watu wametelekezwa polini hawana pa kwenda sio za ukweli. Na hizi kauli za kusema lazima warudi katika mfumo rasmi, pia utafiti umefanyika mara kadhaa, ikiwemo kwenye mashirika ya kimataifa ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na watoto, kwamba watoto wakishadondoka nje ya mfumo rasmi si afya kuwarudisha katika mfumo rasmi. Hizi ni taarifa, ni maarifa ambayo tunataarifiwa taifa letu na utafiti. Sasa nahuzunika sana napoona watu wengine ambao mimi nafanana nao kwa maana ya fikra na mtizamo wameshindwa kuliona jambo hili bayana wazi kabisa. Kuna rejea tena, watakaopata ujauzito, watakaotoroka, hawa wakiondoka kwenye mfumo rasmi hawatarudi kwenye mfumo rasmi, wataendelea wakiitaka fursa hiyo katika mfumo usio rasmi. Na nyongeza ya hili, tayari vyuo vya kijamii vikiitwa FDC au kwa Kiingereza Folk Development Colleges zaidi ya 55 nchi nzima vitakuwa vikifanya kazi hiyo ya kutoa stadi, maarifa yanayohusu uzalishaji mali, kujikimu, kutafuta kipato na mambo kama hayo. Huko watoto hawa waliokosa fursa katika utaratibu rasmi wataendelea huko, ndio VETA hizo, vituo vya mafunzo na mambo yanayofanana nayo.